Wote tunawahitaji. Mainjinia tunawahitaji, walimu tunawahitaji, maaskari tunawahitaji, madaktari tunawahitaji, manesi tunawahitaji. Na katika jumla ya wafanyakazi wote ndio imekuja zaidi ya wafanyakazi 520,000 na kitu elfu, ambapo tunatenga bilioni 577. Sasa nataka ndugu zangu madaktari mjiweke katika position yangu. Kila tunapofikiria ya kuyafanya, kwamba unaanza na kipi. Unatakiwa huduma za afya uziboreshe, ununue vifaa. Ninakumbuka niliambiwa na waziri kuhusu Ocean Road, wakasema kifaa hiki ni muhimu katika magonjwa ya kansa. Nikasema nendeni mkanunue. Profesa Janabi akasema katika moyo mambo ya navigation, nafikiri tunahitaji fedha hizi, bilioni hizi zinahitajika. Ukienda Moi kule unakuta watu wanakatika mikono, miguu, wala hawajali, hasa waendesha pikipiki, lakini ni binadamu. Tunahitaji kufanya operation mpaka za vichwa. Nakumbuka Askofu nani yule Roichi alikuwa apoteze maisha, lakini amekuja pale, mimi sikuamini, lakini hawa hawatu tena Mzirankende kutoka Bukoba Muhaya na Wachaga na wanani walioko pale wakasimamia kazi mpaka akapona yule askofu. Ni kwa sababu palikuwa na vifaa. Pasingekuwa na vifaa asingekuwa maishani. Sasa ndiyo maana ndugu zangu madaktari, saa nyingine kupanga ni kuchagua. Unataka kianze kipi? Unaweza ukaajiri madaktari wengi wakaja wakakaa hawana vifaa, au ukaamua ununue vifaa uwe na madaktari wachache, halafu kadiri ya uwezo utakavyokuwa unapata unaajiri wengine. Unaweza ukaletewa mgonjwa ana uvimbe tumboni, lakini ana uvimbe mwingine kwenye paja. Katika kuokoa maisha yake utaanza kwanza operation ya uvimbe ulioko tumboni, wa kwenye paja utamwacha aendelee nao ili kusudi kuokoa maisha yake. Sisi tulikuwa na uvimbe wa tumboni katika masuala ya vifaa vya kazi za madaktari, ndio maana tumeanza na hicho. Ndugu zangu, na katika hilo ndio maana pia tuliongeza bajeti ya madawa. Unaweza ukawa na madaktari lakini kama madawa hayapo unafanyaje? Tukaimarisha MSD, na bahati nzuri katika kazi hizo nzuri bado MSD pia ikachaguliwa kuwa ndio supplier wa madawa katika nchi zote za SADC. Najua mmezungumza ndugu zangu kuhusu swala la bima ya afya. Ninakubaliana na ushauri wenu, na ndiyo maana kwa sasa hivi mfuko wa taifa wa bima ya afya ulikuwa na watu milioni 3.2, mpaka sasa hivi wamefikia karibu milioni 4.9, na tunajaribu kuliangalia ni namna gani tunaweza tukaboresha hiyo sheria ili ikiwezekana watu wote iwe compulsory kuwa na bima za afya. Lakini pia tuna changamoto katika mfuko wenyewe, na hili lazima nilizungumze kwa wazi na tunalifanyia kazi, kwa sababu fedha zinazokusanywa mle sina uhakika kama zinatumika vizuri. Na ndio maana unakuta bima ya afya, lakini wanapofanya kufanya investment wanakwenda kujenga majengo, na majengo yanakuwa very expensive, badala hata ya hizo fedha za bima za afya kwenda kuanzisha viwanda vya kununulia madawa ambayo yanaweza yakasaidia na kutengeneza employment. Ni ile thinking direction ya watu wetu. Lakini hili ndugu zangu, nataka kuambia Tunalifanyia kazi. Kuhusu mazingira ya kazi na uboreshaji wa maslahi ya watumishi, serikali katika kipindi cha miaka 4 iliyopita kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imejenga jumla ya nyumba 832 za watumishi wa afya, ambapo nyingi zimejengwa vijijini ili kuwapa motisha watumishi wanaofanya kazi kwenye maeneo hayo, kwa sababu nasikia watumishi wengi wa afya wanapenda kufanya kazi Dar es Salaam na ni Muhimbili, na nilishawahi kuzungumza na Wizara ya Afya waangalie namna ya kufanya reallocation ya madaktari na wafanyakazi wengine. Wapo wengine ni Dar es Salaam tu, na wakati wamezaliwa kijijini, lakini Dar es Salaam haitoki kwenye vichwa vyao. Hii nayo ni changamoto. Wapo wengine of course huwezi ukamtoa Dar es Salaam kutokana na mnawaita super specialist, na baada ya super specialist anakuja nani? Super super. Lakini katika nyumba hizo serikali imejenga 352 na nyumba zingine kwa gharama ya bilioni 17.6. Lakini nyumba zingine zimejengwa na taasisi ya Benjamin Mkapa kwa gharama ya bilioni 26.5 na ni nyumba 480. Naipongeza sana taasisi ya Benjamin William Mkapa. Lakini pia ndugu zangu, baada ya kufanya uhakiki, serikali pia imelipa madeni ya watumishi wa afya yenye thamani ya shilingi bilioni 5.587. Madeni yote ya watumishi tuliyafanizia uhakiki. Na mnafahamu ndugu zangu, tulipoingia hewa zilikuwa nyingi mno. Tulikuwa na watumishi hewa 20,000, watumishi ambao hawana qualification 14,000, tasafu hewa, maskini hewa, kaya 73,000. Palikuwa na wanafunzi hewa 65,000. Hewa Tanzania zilikuwa nyingi, na ndio maana tulifanya uhakiki, na katika uhakiki tulioufanya wa madaktari ambao haukuwa na hewa nyingi, tulilipa bilioni 5.587 kwa yale madeni yaliyokuwa yamehakikiwa. Lakini vile vile katika kipindi hicho cha miaka 4 iliyopita, serikali imepandisha vyeo vya watumishi wa afya wapatao 7,804. Ndio maana mimi nashangaa kuona baadhi ya watumishi ambao wamepita katika ngazi zote nne bila hata kupandishwa. Na mimi ni matumaini waziri, katibu mkuu, huyu mama kabla hajaondoka kesho mtakuwa mmempandisha daraja lake. Na inawezekana wako watu wa aina hiyo wengi. Na ndio maana saa nyingine wanasahau, anatoka nyumbani na frustration, badala ya kufanya operation ya mguu anafanya operation ya kichwa. Na ndio maana saa nyingine nimesikia kule Rukwa kwa watani zangu, anatoka daktari, sifahamu kama ana mke au nini, anaanza kumbaka mtu mwenye mimba. Ni kwa sababu saa nyingine ya confusion ya matatizo haya. Sasa naambiwa, nilikuwa nawauliza madaktari wangu pale, wanasema yule sio daktari, lakini kiukweli ni mtumishi wa afya. Na sifahamu kama ni ukweli, labda walimsingizia tu. Yule alikuwa anamgusagusa mikono kwa kumtreat vizuri, akafanana kama ameota, akasema ameniota. Lakini ninachotaka kusema, madaktari watumishi wa afya hawatakiwi kupata frustration yoyote ambayo inaweza ikaletelezwa na wizara husika. Wanatakiwa madai yao, mambo yao yashughulikiwe with emergency. Kwa Kwa sababu hata na wao wanapokutana na wagonjwa wanawashughulikia katika spirit hiyo hiyo ya emergency. Wanafanya kazi ya Mungu.